Sawa, kwa kumalizia sana Edgar Kibwana, swali nafikiri swali la mwisho kutokana na muda wetu. Jana CEO wa bodi ya ligi kwa maana ya Almas Kasongo alikutana na wadau wengine wa michezo na pamoja na waandishi wa habari. Moja kati ya hoja kubwa ambayo ilizungumziwa sana ni matukio ambayo yamekuwa yakitajwa kama vitendo vya ushirikina michezoni.
Ulozi.
Na katika kipengele ambavyo ilifikiwa namuona wachangiaji pale, kuna sheria ambayo imewekwa ya kwamba endapo ataonekana shabiki wa timu fulani ameonyesha vitendo vinavyoashiria ushirikina kwenye mchezo siku hiyo, basi klabu yake itanyang'anywa pointi 3, lakini pia itatozwa faini ya milioni 5. Wewe ni mchambuzi mkubwa, mdau wa michezo, lakini pia kama mpenda soka.
Kwanza ni yanabakia maoni. Unajua yale ni maoni au ni maoni ambayo lazima tuhabarishane kwamba yanaweza yakapokelewa au yasipokelewe. Yana mchakato mpaka kuweza kufanyiwa kazi, kwa sababu maoni yanakwenda pia katika mkutano mkuu wa bodi ya ligi, na bodi ya ligi ni club. Wanachama wa bodi ya ligi ni clubs. Kwa hiyo mpaka wayapitishe, wakubaliane nayo na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo yanabakia kuwa maoni, na hilo lazima tulijue. Sio kwamba yale ambayo yamependekezwa basi ndio yanaenda kufanywa kazi. Hapana, lazima tulijue hilo. Lakini kingine, shabiki anapofanya ulozi kama haiathiri eneo la pitch, kuna ile shabiki kuingia uwanjani kufanya hivyo vitendo na kubaliana nalo, lakini kuna lingine ni mind games tu. Shabiki kwa zake huko juu anafanya vitendo vyake isije ikatafsiriwa kama ulozi.
Kama ulozi.
Unajua ulozi wakati mwingine ni mind game, eh? Yaani mtu kucheza na saikolojia yako. Mfano unaweza kusema bana, chumba kile mkienda kwa wachezaji kimepuliziwa 442. Kumbe mtu kapuliza dawa ya mbu. Umeona bwana? Kumbe kapuliza dawa ya mbu. Kwa hiyo anawatisha bana 442 miili itanyong'onyea. Mtacheza tu dakika 40 nyie, baada hapo nyie mtafunga goli 10. Kumbe dawa ya mbu. Na ndio maana tunapenda bodi ya ligi wawe wakali sana kwamba why timu inashindwa kwenda kwenye vyumba vya kubadilisha nguo katika ulimwengu huu wa kisasa. Ulozi huo ungetufanya sisi tukaenda kombe la dunia, tukawa tunachukua kombe la dunia. Kuna watu wana ulozi kama Nigeria, tunaona ambako kwenye mamovie yao wanaita ulozi. Lakini wanaishia wapi? Kwa wakati mwingine ni mind games. Mimi sio mtu sana wa kubariki hivyo vitu. Vinaonekana, lakini vikionekana basi ni kweli adhabu kali ichukuliwe. Mfano, timu kushindwa kuingia mlango sahihi. Hiyo maana yake mnatuaminisha nyinyi ndio mnafanya hivyo vitendo. Alama 3 ndio nazo na faini ya milioni 5. It's okay. Kwa nini msiingie mlango wa geti ni hapa? Nyie mmeweza kupitia geti lenu mnajua nyinyi. Haiwezekani. Hapo sasa, hapo kweli tutasema nyinyi mnachangia au mnachochea haya mambo ya kishirikina. Kupiga vita hayo mambo, kwa sababu hatutaki kuaminisha watu, hasa vijana wadogo ambao wanaupenda sana mchezo, kwamba kuna hayo mambo. Basi hizo alama 3 zitachukuliwa pamoja na ikiwezekana na fine. Kwangu mimi kuna mazingira ya ulozi. Sio kila mazingira ya ulozi uka chip in kwamba mengine ni mind games, lakini vile vya moja kwa moja vinavyoonekana timu hajaingia katika mlango sahihi. Umeona bwana? Au timu wachezaji wanategeana kutoka kwenda kupumzika. Kuna ile kapteni amebaki na huyu kabaki. Kila mmoja amtegea mwenzake. Umeona bwana? Anaenda nani refaria anawapa kadi ya njano kila mmoja. Vile ni kwa nini ushinde kutoka? Ina maana nyinyi mna ajenda yenu ambayo inakuja kutuaminisha katika ulozi. Pale unasema okay, sasa kwa hiki kitendo chenu pamoja na kuwapa kadi za njano, lakini nawatoza fine au nakata alama moja moja kwa kila timu. Kwa kuna vitendo vya ulozi ambavyo ni vya moja kwa moja, lazima tuvikemee, sababu mpira wa miguu ni sayansi. Umeona? Mpira wa miguu ni sayansi. Zamani ilikuwa wewe ili nitengeneze fiziki yangu mimi na kubeba mgongoni, naanza kukimbia na wewe kutoka hapa mpaka kituo cha Clouds au mpaka Kawe. Lakini siku hizi ndani ya chumba unaweza ukaweka koni ukakimbia zaidi hata kilomita 7 au 8. Una sprint tu hapa, una sprint pale, pale, hapa, hapa, pale. Ukatoka jasho wewe, afu nakuonyesha kilomita zako ulizokimbia. Bana, umekimbia kilomita 8. Chumbani umekimbia kilomita 8? Nikamwambia eh. Lakini kumbe umekimbia pale, mgusa koni, uruka pale, kiunzi pale. Hivi. Lakini ndio tengeneza afya ya mwili. Kwa hiyo siku hizi tumeshatoka kwenye mambo ya ulozi, alikuwa zamani. Hata zamani yenyewe sidhani kama walikuwa wanafanya kama ambavyo kwa hivi sasa sisi tunajiaibisha, kwa sababu zamani mipira ilikuwa haionekani kwenye television. Siku hizi television watu wanaona, watu wanaona tena, watu wanaona wakada tofauti, watoto, vijana, wazee mpaka mababu.
Sawa, mimi ni kushukuru sana Edgar Kibwana.
Nashukuru sana, nashukuru sana, karibuni tena na hongereni kwa kazi nzuri. Mzidi kutuhabarisha sisi ambao tunawafuatilia kwa namna moja au nyingine, tuzidi kupata habari nyingi za kimichezo.
Labda kama nitakuwa nimesahau mashabiki wako sasa ama wapenzi ambao wanamfuatilia Edgar Kibwana, kwa sababu nafahamu tayari una wafuatiliaji wengi. Kuna michuano ya Euro ambayo inaendelea, bingwa pamoja na mshambuliaji ambaye unadhani wewe ataibuka kuwa mfungaji bora kwa michuano hii.
Michuano imekuwa tricky sana. Imekuwa tricky kwa maana ya tunaenda katika mzunguko wa pili. Tumeona majina yote makubwa yamefanya vizuri. Unazungumzia England, unazungumzia Ufaransa, unazungumzia Spain, unazungumzia Ujerumani mwenyeji, yote wamefanya vizuri. Kwa hiyo ni Ureno pia nimewasahau, wamefanya vizuri. Ni tricky, lakini nafasi ya kwanza of course nimeona mwenyeji mechi aloshinda goli 5 dhidi ya Scotland alitoa statement, taarifa kwamba yupo kwa ajili ya kushindana. Timu ina muundo mzuri sana. Sema muundo, unaiona flow ya timu kuanzia nyuma, Manuel Neuer kuja kwa defenders wake Jonathan Tah pamoja na Rudiger, wakienda kwenye midfield, Robert Andrich pamoja na Toni Kroos amerejea, Jamal Musiala, ukienda kule mbele wakina Kai Havertz, unaona kuna muundo na muunganiko wa timu, kitu ambacho kilikuwa kinakosekana kwa Ujerumani kwa mashindano mawili yaliyopita. Ujerumani ya mwisho Hans Flick ya kombe la dunia Qatar, ulikuwa huwezi kuona muundo wa timu, timu yenye muunganiko ikacheza kama timu, lakini Nagelsmann kaiunganisha timu, na ndio maana unaona namna timu hata pattern yake wakitoka kwenye kushambulia, unaona shambulizi hilo linatengenezwa, Kroos anapiga kwa Kimmich upande wa kulia, Kimmich anapiga V pass, inakuwa inaongezwa nguvu na Wirtz, Jamal Musiala anaweka au Musiala anampa Wirtz, Wirtz anaweka. Ndivyo namna ambavyo imenipa picha kwamba ni mheshimu kwanza mwenyeji, kwamba anaweza akachukua ubingwa. Bingwa mtetezi Italia naye mechi ya kwanza akampiga Albania goli 2-1. Albania anacheza na Croatia, mmoja kati ya mechi nzuri sana. Kwa hiyo Ujerumani, Italia, lakini vivyo hivyo nampa nafasi England kufanya vizuri kwa heshima ya Spain, kwa heshima ya Ufaransa na Uholanzi pia, bila kumsahau Ureno, nao nawapa heshima kwa kiasi kikubwa.
Sawa, asante sana Edgar Kibwana.
Nashukuru sana, pamoja.